Kwa majina ninaitwa Edna Kiogwe, ni makamu mwenyekiti Freb Cup, Dr. Freb Cup 2025. Kikubwa tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kuyaendesha mashindano yetu kwa kipindi cha mwezi mzima. Kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunaziweza, zingine tumezikabili, zingine ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu tulifikisha kwenye mamlaka husika. Lakini kikubwa ambacho tunachoshukuru, tumeona mwitikio mkubwa leo, kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana kwa sababu na sisi tulijipanga kuimarisha ulinzi, lakini tulihakikisha kabisa kila vilabu tumeongea navyo. Kwa hiyo mwaka kesho tutarajie mambo makubwa zaidi. Tutarajie pia tunaweza tukaongeza kidogo zawadi ya washindi, lakini pia tutarajie timu nyingi sana kuongezeka, na fikiri sasa tutatoka kutoka hii wilaya ya Ilala na kwenda kwenye wilaya zingine za mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Najua baada ya tukio hili kuna usiku wa tuzo. Taarifa kuelekea maandalizi ya usiku wenyewe wa tuzo pengine lini?
Maandalizi ya usiku wa tuzo tunaandaa kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kwa watu wanaoandaa mechi za mchangani kuweza kuwatambua wale wanaocheza kuanzia huko underground, na sisi tumejipanga kwa maana hiyo, mwisho wa mwezi wa 8 au wiki la kwanza la mwezi wa 9 tutakuwa tuna tuzo. Kwa sababu ya ratiba iliyoko ya kiserikali kwa mwaka huu wa uchaguzi, tutajitahidi sana mwezi wa 8 mwishoni tuwe na ile usiku wa Freb Award. Tumejipanga.
Huu ni msimu wa pili kwa upande wenu kwenye hii michuano. Kuna changamoto ambazo mliziona msimu uliopita. Mabadiliko gani ambayo mmeyaona yametokea msimu huu, maboresho makubwa zaidi?
Kwanza kabisa changamoto ambazo ziko nyingi kwenye vilabu vya chini ni kwamba ni uongozi. Hakuna management nzuri ya kuongoza hivi vilabu na hakuna makocha ambao wanasimama, kwa sababu ukionekana wewe ni mshabiki basi ndio unasimamia. Kitu ambacho imekuwa ni changamoto sana kuleta fujo kwenye viwanja, lakini changamoto zingine wachezaji kuchelewa na kuwa na maamuzi yao wao wenyewe. Lakini msimu huu tuliangalia hizo changamoto kwa kuhakikisha kabisa tunauangalia ulinzi, kwa kuhakikisha kabisa tunawafundisha vilabu viongozi wao namna ya kuweza kuishi au namna ya kuweza kuendesha vilabu, lakini pia kwa kuhakikisha kabisa mashabiki hawawi tu mashabiki wa kuleta fujo, bali wawe na utulivu. Na kuna timu ambazo zilikuwa zinaleta changamoto. Timu ya leo ya Dealers ilikuwa mwaka jana ni pasua kichwa, lakini tunashukuru sisi uongozi wa Freb tumeiongoza na hii timu imekuwa ndio mshindi, lakini pia wamekuwa ni watulivu ukiwalinganisha na mwaka jana. Kunakuwa kuna vurugu, watu wanakuja na matokeo yao, lakini sisi tunashukuru tumekaa nao, tumeongea nao, tumewaelimisha, na hata mwaka huu tumekuwa tuna utulivu. Hata mashindano mengi ya mchangani huwa hayawezi kufika fainali, mengi yanaishiaga njiani, lakini sisi tunashukuru tumeweza kufika mpaka fainali.
Mrejesho ni upi kwa wachezaji ambao mlikuwa nao msimu uliopita kwenye hii michuano, wamenufaika vipi na haya mashindano?
Asante sana. Kwanza mwaka jana tulikuwa tuna wachezaji ambao walikuwa ni hawajulikani. Lengo letu sisi Freb Cup ni kuwaunganisha wachezaji kwenye fursa na vile vile kuwapa elimu, lakini tunashukuru mwaka jana kuna wachezaji ambao wamekwenda kwenye timu za daraja ligi daraja la kwanza. Kwa majina sasa hivi siwezi kuwa nayo kwa haraka haraka, lakini tunashukuru wachezaji kama 6 wamesajiliwa, na mwaka huu kabla hatujamaliza kuna timu inaitwa ya Maganja Academy pia wamechukuliwa Mtibwa, mchezaji mmoja amesajiliwa. Tunajua sasa hivi sajili zinaendelea, tunaamini kabisa wako wachezaji wanatazama, kwa sababu hapa leo wako wengi wanakuja kuscout wachezaji. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana na tunaona tumewini au tumefika kwenye target ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Na ndoto labda ya kumiliki timu yenu binafsi ukiachana na hii michuano ambayo inashirikisha vilabu mbalimbali kama hivi ambavyo vinajitokeza hapa?
Yes. Na ndio maana kwenye mashindano yetu tuna coach au tuna mtu ambaye ni technical ambaye anakaa kwa ajili ya kuscout wachezaji. Na mpango wetu uliopo sisi ni Freb Cup. Hii ni moja ya product tulionayo, lakini tuna product ya Freb Football ambayo tunataka kuwa na timu ambayo tutaisimamia au Freb Academy, ambapo tutakuwa tunaanza watoto wadogo tukiwa tunaendelea mpaka under 17 mpaka wakubwa. Kwa hiyo tuna hiyo academy, lakini katika mashindano haya kuna wachezaji ambao tumewaspot ambao tutawachukua sasa, watakuwa kwenye usimamizi wetu.
Mashabiki tumeshuhudia wamejitokeza kwa wingi sana. Msimu unaokuja wategemee kitu gani cha tofauti zaidi?
Yaani msimu unaokuja wajipange, kwa sababu tunashukuru tumekubalika. Ikitoka Ndondo Cup naona ni sisi hapa, tunashukuru. Msimu unaokuja wategemee kwamba tutakuwa tuna mambo mengi sana mazuri.
Tutaongeza pia wadhamini, na pia hata napenda kutumia fursa hii kuweza kuomba tuweze kupata wadhamini wengi ili kusudi tuweze kuwaibua vijana wengi. Tunaona ni kama tunatengeneza ajira, kwa sababu leo vijana wengi ambao wamecheza wameonwa, lakini na pia vijana ambao wamekuwa wakitusaidia katika kuhakikisha hii jambo linaenda wanakamati au nani, pia ni sehemu ya ajira, kwa sababu siku 32 si haba. Kwa hiyo mwakani tuna plani tunaweza tukaongeza timu au tukabaki na timu hizi 16, lakini tukaongeza zawadi. Tukatoka kwenye hii zawadi tulionayo tukaweka kikubwa kidogo zaidi, kwa sababu tumeona mwitikio. Hata mwaka huu tuliona mwitikio, kwa sababu tulikuwa tujajipanga vizuri kiudhamini. Tulikuwa na timu kama 27, kuna ambazo tulizirudishia kabisa na viingilio vyao, kwa sababu tulikuwa tumeplani kuwa na timu 16, lakini mwakani inshallah tutakwenda vizuri.
Asante sana.
Asante sana.